New Testament ambao ni mimi na wewe, na wazee ambao wanaitwa Christians, wale wazee ambao ni Christians. So how to set up an elders forum in a city. So where there is or there are no Christian elders in a city, utapata ya kwamba something very vital is lacking in that city. Kama ni mji wa Thika na tukose wazee wa kiroho, kuna kitu cha muhimu na cha maana kitakuwa kinakosekana, na shetani anaweza akajiinua na akafanya madharau. Na ndio maana hii mstari Paulo alikuwa anaandika, kila mstari Paulo aliandika, alikuwa anaiandika akipewa na Mungu aandike. In the book of Titus chapter number 1 verse number 5.
Kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 5. Kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka,
Sikiliza, huyu ni Paulo anamwandikia Titus na anamwambia vizuri sana, mimi Paulo nilikuacha mahali panaitwa Krete kwa maana kulikuwa na tatizo mahali pale, ili ufanye namna gani?
Ili uyatengeneze yaliyopunguka
Ili utengeneze yaliyokuwa yamepunguka.
na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru.
Na usikie, huyu ni Paulo anamwandress kijana anaitwa Titus, alimwambia nilikuweka kule utengeneze mambo, niliona mambo itaharibika mahali kunaitwa Krete, na nimekuacha mahali pale uweke wazee katika kila mji. Kwa maana Paulo in the New Testament he knew the importance of elders. Akajua tukiokoka kuna umuhimu wa kumwagilia watu mafuta wawe wazee, na katika kila familia kuna umuhimu ya kuinuliwa mzee wa kiroho. Kwa hivyo mambo ilikuwa inaharibika kama vile Titus anaambiwa. So kuna watu wanaitwa intercessors, na katika kila town intercessors for the land wanafaa kuwa mahali pale ili wainue wazee. Na ninaongea juu ya wazee wanaitwa intercessors, wazee ambao wanaweza wakasimamilia familia ya kwao. Let's say for example in your family, alafu unaona kijana kama huyu anasema yeye alikuwa anaona mtu ananyang'anywa, badala amwambie pole anaona pesa. Lakini kwao kukasimama mzee katika maombi, akaomba akaomba akaomba, mpaka leo kijana ako kanisani.
Amen.
Na nataka nikuambie, hata yule mtu kichwa ngumu, yule mzee wako, yule mke wako ambaye amekushinda, tutainua wazee wataomba, utamuona hapa kanisani. Hiyo hali imekuwa ngumu, na ndio unaona shetani anainuanga wazee wanaitwa wachawi, wanaitwa wanganga, kazi yao ni kuroga wale wanaendelea vizuri. Ukinuka shetani ana wazee maagent wake wanakamata mtu anarogwa mpaka ajielewi. Na mimi najua kama mtumishi wa Mungu tunaweza tukainua wazee ambao mambo itakuwa mazuri. Na Paulo alikuwa ni advisor wa kiroho, anamwambia Timothy katika kitabu cha Timotheo wa pili chapter number 2, if you can read for me. Na ndio ujue sisi sote tuko na maana katika nyumba. Unaweza ukaona mtu ukasikia vile anaendelea umpuuze, lakini kwa Mungu, Mungu anaona. Sijui Mungu akikuangalia anaonanga nini. Kwa maana watu wanaweza wakakuita majina ambayo haina shangwe, lakini Mungu anajua wewe ni wa kazi gani. Timotheo wa pili chapter number 2 verse number 20.
and 21 inasema nini?
Timotheo wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu,
Sikiliza, in a great house there are not only vessels of gold and silver.
bali na vya mti
Kuna vyombo vya mti, kuna vyombo vya udongo,
na vya udongo, vingine vina heshima
vingine viko na heshima.
na vingine havina.
Sikiliza, katika nyumba kubwa kuna vitu, sio vyombo vya dhahabu. Utaenda kwa nyumba ya tajiri, iko na vitu ya dhahabu na fedha, lakini utakuta katikati hiyo nyumba kuna vitu zingine za miti na zingine ni za matope, na ziko kwa nyumba mo.
Moja.
Endelea mstari wa 21.
Basi ikiwa mtu amejitakasa
Kama mtu atajitakaza kwa kujitega na
kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima,
atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kifaacho Bwana,
kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
na kimetengenezwa kwa every good work. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unajua katika nyumba kubwa ni kama ili kanisa tuko, na unakuta kuna watu wanajiona wa maana na wengine sio wa maana. Na Biblia inasema ni ukweli, katika nyumba kubwa kuna vyombo sio za dhahabu na fedha, lakini kuna zingine za mti, kuna zingine za matope, kuna za chuma. Lakini Biblia inasema it doesn't matter wewe ni wa dhahabu ama ni wa matope, lakini inategemea na wewe binafsi. Maandiko inasema kama kila mtu atajitakaza, utajiona unafaa, utaona ya kwamba mimi sijui lugha ya Kiswahili vizuri, sijui Kikuyu, sijui Kizungu, lakini nitajitakaza ili nitumike na Bwana. Maandiko inasema Mungu atakuprepare na Mungu atakutumia vilivyo kwa kazi njema. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Na ninataka leo tuite maombi ambayo ni ya kutakaza watu na kuwaweka katika malango ya miji katika ulimwengu wa rohoni. Kwa maana katika mji wa Thika ninasikia na ninaendelea kusikia Mungu ananiambia kile kilikuwa kimekosa Thika ni wale tunaita elders at the spiritual gate of this city. Kwa maana katika ulimwengu wa roho mtu yeyote akiingia Thika, kuna wale wazee wa Thika wanaweza kukuuliza, whom do you think you are? Yaani unaingia katika mji unakosa kupata kazi, wengine wanaingia wanapokea. Unaingia katika mji fulani unaendelea kuisha, wengine wakiingia wanatajirika. Kwa maana katika ulimwengu wa roho milango ya kuingia Thika kuna wazee ambao wengine ni wachawi na wanganga. Naye Mungu akaniambia tusiachilie hawa wazee, tufanye wazee katika nyumba ya Bwana, tufanye wazee wa kiroho ambao tutaweka katika malango, na kila mahali unakaa ukitoka hapa ukunywe anointing ya kukua spiritual elder at the spiritual gate of that city.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukitaka utajiri wa Thika, eh? Nimekuja kugundua ile pesa iko hapa Thika.
Mingi sana.
Eh? Wachana hata Kiambu County, Thika sub county ni nyingi sana. Lakini nataka watu wanakuelewa about the spiritual gates za Thika, milango ya kiroho ya kuingia Thika. Ukiingia Thika physically, kwanza uliingia ukiwa rohoni. Na ndio ninasema kila gate ya Thika injue washirika wa A.T.G watakuwa wanapitia kwa hizo gate na mangari. Hiyo imeni ni kidogo. Nasema kila gate, kama saa hii umeketi hapa, hata kama wewe si wa Thika na uko Thika saa hii, si kuna gate. Hata ukiingia county, hata ukienda county fulani, unakutanga kuna kibao imeandikwa kwa njia, welcome to Machakos County. Si unaonanga hizo vibao? Ukiingia Murang'a unakuta ingine inasema welcome to Murang'a County.
Hiyo ni mlango physical. Sasa ujue pia rohoni kuna hizo gate zinakuwelcome Thika. Na kama hiyo gate ya kiroho inakaanga wachawi na wanganga, before the end of 2021 tuna replace waganga, tu replace wachawi na tuweke washirika ambao wanajua kukaa katika malango, ili tufungue baraka na tufukuze laana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Uwe unapenda au haupendi. So kitu kimoja ninasema, that we are going to put godly men to that spiritual gate of your city. You cannot do without them. And you need this godly men. Unahitaji hawa watu wa Mungu. Hata kama wewe unasema pastor sitakaa, unasema my pastor atanikalia kwa gate yangu. Kwa maana ninajua sisi sote hatuwezi tukachapa majukumu inafanana. Unaweza kuniona nimesimama kwa hii madhabahu, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu ameniinua katika gate ya kuingia Thika. Na katika ile gate ya kuingia Thika, spiritual gate, Mungu anaweka godly man ili aweze kudiscern mabaya inapokuja na mazuri inapokuja, ili akiingia kwa maombi aseme leo nakamata wachawi, leo nakamata wanganga. Unasikia wachawi na wanganga wanaanza kupiga nduru. Sema amen. Akisema kwa hii mlango hakuna adui wa washirika wa ATG Thika watapita, watakuta tunaweka road block katika ulimwengu wa roho kiasi ya kwamba hawawezi wakapita. Sema amen. And I want to show you some qualifications, but I would like to summarize kwa sababu ya muda. Nimegundua saa yetu imeenda sana. Nikupatie qualifications za kukua elder at the gate, especially in the New Testament. Katika hiki kizazi tunaishi na katika nyumba ya Bwana. So anyone called to function in that eldership council, because topic yangu ni how to set up an elders forum in a city. Na ukitaka kuingia kufunction katika council ya mzee wa kiroho katika mji wa Thika, number one, must be genuinely born again. Genuinely. Vile huyu kijana amesema, hata ukiombea watu deliverance na wawe hawajaokoka ni kazi ya bure. Hata ukiombea watu na wawe hawajamcha Mungu ni madharau tu unawafanyia. But whoever want to qualify to become an elder or to get into a eldership council, you must be genuinely born again. So this is a certified, generated child of God. Wewe ufanyike kuwa mtoto wa Mungu, kwa maana Mungu anapea vitu watoto wake. Allow me to ask you a question. Nikuulize tu swali. Ukiwa na watoto wako, si utawapea chakula washibe? Alafu akishiba, si ndio utauliza wajirani kama wamekula? Tuongee pamoja. Eh? Hata mimi ni pastor na nitaanza hivyo. Sema amen. Sema amen. Ukitaka kuiconclude vingine uconclude. Hello? Hello? So wewe unataka kitu kutoka kwa Mungu, lazima qualification ya Mungu, ya kwanza, you become a certified generated son or daughter of God. Una qualify kuwa mtoto wa Mungu. Then in number two, filled with the Holy Spirit. Holy Spirit is the evidence of the richness of the fruits of the Holy Spirit. Kwa maana kuna watu wameokoka lakini hawajawahi tamani ile karama ya Roho Mtakatifu. Na karama moja ya Roho Mtakatifu ukiokoka ni kuongea na ndimi. Na kuongea na ndimi, hauongeangi na ndimi wewe ukasumbue watu. Juu kuna watu wengi wameokoka na hawajajazwa na Roho Mtakatifu.
Nashukuru Mungu, ile siku niliokoka nilijazwa na Roho. Yaani ile siku niliokoka, na namba 1 sikuwa najua nimeokoka. Niliombewa, nikafanyiwa deliverance, nikitoka kwa mavumbi. Nilikuwa nasema ra ra, hata sijui ni nini hiyo ninaongea. Nasikia ndimi kwa umbali mpaka hata mimi mwenyewe najichuku. Hakuna kitu kitamu kama kujazwa na Roho Mtakatifu. Na kanisa la Roho inaitwa kanisa ya Roho wakati unaenjoy vipawa za rohoni. Ukitaka kuenjoy matunda ya kiroho ni kujazwa na Roho Mtakatifu, na hii ndio inaonyesha utajiri wa matunda ya Roho Mtakatifu. Na utajiri mmoja ni joy, mwingine ni love, peace, love, long suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness and self control. Those are the fruits of the Holy Spirit. Na mtu ambaye ako na hii matunda ndiye ana qualify to become an elder in the spiritual realm. So they must not only claim to have the fruits of the Spirit, but their daily lives must profoundly manifest these fruits.
Wagalatia sura 5 mstari wa 22.
Soma tuko ndio tutikae sana. Soma 24, hiyo ndio inaeleza vizuri. 24 to 26.
Na hao walio na Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, hapo kuishi, kwa maana huu si mtu anaokoka, huu ni mtu ameokoka.
na tuenende kwa Roho,
Sasa ukishaokoka, ukiishi kwa Roho na ukienenda kwa Roho,
tusijisifu bure,
tusijisifu bure.
tukichokozana na kuhusudiana.
Sasa hiyo ndio sasa watu wengi aki unakuta katika kanisa grace, kuchokozana ndio nyingi kanisani, kuchokozana, na ni kanisa ya kiroho, watu wanachokozana. By the way, nimegundua ya kwamba mahali unaweza kuumia sana ni kanisa ya kiroho, if you are not aware. Kama kuna mahali unaweza vunjikia roho ni kanisa, kwa maana utakuta wapendwa wako kule walikataa kujazwa na roho, wanachokozana. Unasikia pastor anasema ninataka watu wawili wanilipie rent, na ukiinua mkono unasikia mtu mwingine, hii si ni kujionyesha. Na yule anasema ni kujionyesha. Umesukuma wiki mzima nasukuma. Yani unaona mtu anajionyesha, badala useme tushukuru Mungu kanisa yetu iko na watu wanaweza lipa rent. Unasikia mtu anasema hao wanatoanga ngiri moja, hao wachana na wao, hakuna mahali wataenda, watachoka. Yaani huyu ni mshirika anasema wengine watachoka. Kwa maana matunda ya Roho Mtakatifu imekosa. And without that you can't qualify to become an elder in your city. Na unaweza ukatesekea ile city, ukakaa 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 ukawa umechoka. So ingine, another qualification must be properly followed up and solidly disciplined. Huyu ni mtu ambaye unamwangalia ako na nidhamu yake, uko na discipline. Unajua discipline itself, it's a unit. Kuna discipline za aina nyingi, lakini discipline ni unit. Unaweza ukafundisha watu kitu inaitwa discipline. Kwa maana watu wamekosa discipline, kujiweka vile uko. Watu wa kiroho wamekosa discipline. So wewe ni vizuri ufuatiliwe na uwe mtu ako na nidhamu. Then number 4, must have been long and consistent in faith. So huyu mtu lazima awe ameishi kwa imani, umeelewa kukaa kwa imani. Wenye haki wanaishi kwa imani. Must have generally acceptable testimony as one who is thoroughly furnished unto good works, kama ile tulisoma katika kitabu cha Timotheo 2 mstari wa Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 17.
Lazima uwe mtu ambaye anaweza akaifanya kazi. Ukipewa kazi utafanya. Leo asubuhi nikishia tu, mzee mmoja alikuwa ananiambia ya kwamba walichallenjiwa mahali, wakaambiwa kujenga choo ya kanisa, yani choo tu ya kanisa lazima ifanyiwe harambee, na mtu kujenga mboma yake hata hamtasikia. Utasikia fulani wetu amejenga nyumba ya milioni 10. Ukimuuliza kwa nini unajenga na hujatuambia, anakuambia we don't shout. We don't shout. Tunafanyanga tukiwa tumenyamaza, lakini ingie ni ya kanisa. Kujenga tu choo ya 100,000, mkicheza mtaifanyia harambee ngapi? Eh? Lakini kujenga nyumba yako miezi 6 umemaliza nyumba na umeingia, na bado unachinja mbuzi tukule tukuje tukubarikie. Lakini kwa Mungu mambo inakuwa namna ile. Kwa nini ninasema hivyo? Hebu nisomee Timotheo wa pili 3:17. Kwa maana huyu ni mtu ambaye akitoa ushuhuda, ushuhuda wako unakubalika. Ukisema kitu watu wanaamini ya kwamba umesema. Wakati ninasikia vijana wanatoa ushuhuda, ninafurahia kwa sababu ninajua kuna chachi ya kesho. Wewe mahali kwingine youth wanaharibika, lakini tukipata mmoja kanisani tumuonyeshe njia. Si kumwambia kuja pole pole kijana, tuko na experience, utachoka. Kuna ndugu mmoja siku moja aliniambia, alikuwa ananiambia niende slowly. Hii mambo ya Mungu, na hii mambo ya Mungu haitaki haraka. Nikaenda nikaona ni mkubwa, acha nimsikilize. Nikaenda kuomba. Mungu akaniambia hii kazi unaweza kuichapa ukiwa na nguvu. Si ati uretire. Mwingine anasema nikiretire nitakuwa pastor. Sasa ile uko na nguvu yako yote unamtumikia Mungu. Sema amen.
Amen.
Inasema nini? Paulo anamwambia Timotheo nini?
Ili mtu wa Mungu awe kamili,
Mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Na kwa nini umekamilishwa? Umekamilishwa upate kutenda kila tendo jema.
njema.
Hiyo ndio kitu Paulo anamwambia Timotheo. So ukiangalia, ili ukamilike uwe unaweza, lazima leo tuombee watu ambao wanaenda kukamilika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na you must also be endowed with godly wisdom. Unajua earthly wisdom ni nzuri, lakini godly wisdom ni nzuri zaidi. Earthly wisdom, wakati unaenda shule unasoma, alafu unakataa kutambua kuna Mungu, unafikiria ya kwamba kila kitu kina happen duniani because of the nature, not because of God. Watu wakilala wanaamuka ni kwa sababu ni nature. Na ukiambiwa uokoke kwa maana umesoma sana, unauliza why God, na nimefika mahali nimefika bila hata hiyo maombi. Kumbe ulipata earthly wisdom. Na earthly wisdom inahitaji iongezwe godly wisdom. Kwa maana usipotambua kuna Mungu, utamtambua kwa njia mbaya. Utamtambua kuna njia mbaya. Na utamtambua kwa njia mbaya, sorry. Saa hii ninakwambia amini kuna Mungu na ukatae kuamini. Do you know kuna watu ambao walikataa kujua kuna Mungu, lakini wakati corona imekuja ndio wameanza kujua kuna nani?
Kuna Mungu.
Mimi niko na rafiki mahali, ile corona ya kwanza ilipokuja ndio aligonjeka.
Corona ilipona, lakini hiyo mpaka leo hajaipona. Hiyo corona ya kwanza ilimtoboa, zinaitwa hii lungs. Iliisha, yeye alipona, lakini tangu aingie kwa oxygen mpaka leo lungs zake zinasaidiwa na oxygen. Na sitaki tupite hapo ndio unjue kuna Mungu.
Kuna Mungu.
Ni vizuri tuamini hata saa hii kuna Mungu. Lazima tuamini kuna Mungu. So ile wisdom ya Mungu ni kumjua. So Biblia inauliza tu vizuri na nashukuru Mungu kwa sababu ya Suleiman. Yale maneno na ya hekima alikuwa nayo. Lakini Yakobo kuna kitu anasema in the book of James chapter number 3. Ujue ninaongelelea juu ya elders in the New Testament. Kwa hivyo nitasoma sana New Testament. Yakobo anasema nini? Chapter number 3 mstari wa 13.
Yakobo 3 mstari wa 13. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Ni nani aliye na ufahamu na hekima kwenu? Sasa ninaongea na nyinyi. Ni nani aliye na wisdom na understanding among you?
Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri,
Biblia haisemi ongea, inasema onyesha. Onyesha kazi zako kupitia kwa mienendo yako mizuri.
katika upole wa hekima.
Endelea.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu,
Mkiwa na wivu, wivu mwenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu.
msijisifu wala msiseme uongo juu ya ukweli.
Endelea.
Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia,
Hiyo hekima nimeongea about the earthly and godly wisdom. Inasemekana hiyo ni hapa duniani, hiyo ya kujivuna na kujisifu ni hapa duniani. Endelea.
ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi,
Mahali kuna wivu, mahali kuna ugomvi,
ndipo palipo machafuko
hapo ndio kuna machafuko na kila tendo mbaya.
na kila tendo baya.
Endelea.
Lakini hekima itokayo juu
Ile hekima ninaongelelea inatoka juu.
kwanza ni safi, tena ni amani,
Kwanza ni safi, tena iko na amani, iko na upole,
ya upole, tayari kusikiliza maneno ya mtu,
iko tayari kusikiliza maneno ya mtu,
imejaa rehema na matunda mema,
imejaa rehema na matunda mema, haina fitina na haina unafiki.
haina fitina na haina unafiki.
Hii inaitwa hekima ya mbinguni, na hiyo ndio hekima ninataka Mungu atupatie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Unaposoma, na ninataka uandike James 3:13 to 17. Alafu ukifika kwa nyumba, ukitaka hii mstari ikuingie, enda uisome na uirudie na uachane nayo. Ukikaakaa isome, ukikaakaa isome. The more unairudia, the more unaeleangwa hawa watu wa Mungu wanasema nini. In fact, kile tunaita Bible study, not Bible reading. Bible reading, kuna watu wamesoma hii Biblia. Imenichukua kuelewa kanisa yote ilikuwa kanisa moja, na ilikuwa hivi, watu wote wanaongea, walikuwa wanaongea kitu kimoja, lakini wale watu walikuja kuprotest, ndio kukuwa na Protestant. Hawakusoma Biblia yote, walisoma vitabu mbili kwa Biblia. Walisoma kitabu cha Romans na wakasoma kitabu cha Galatians, ndio wakaelewa. Kwa maana Paulo anawaandikia hawa wa Roma na Wagalatia juu ya imani ya kwanza na imani ya kisasa. Na the same thing when you read like in James, unaelewa about earthly wisdom and godly wisdom, then unatofautisha. So if you read again and again, ask yourself a question about yourself and those who are associated with you. So if you are sincere, you may have some things to Rely on and some other things to pray for. Kwa maana utaangalia hekima ile unaoperate nayo ni hekima aina gani. Na namba ingine ya kuwa mzee na qualification ingine, you must be someone who keeps secret. Na katika nyumba ya Mungu kuna watu hawana siri. Unakuta mtu anaongea mambo ya kanisa yao kwa watu wengine. Na nikuambie vile na nirudie vizuri, must be someone who keeps secret. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuweka siri? Eh? Ai. Hati unaona saa zingine hata Mungu anataka uweke siri, ushaenda ukaroboka. Watu wengine wamerogewa kwa Facebook. Juu hajui kuweka siri. Unaenda kwa duka hata hujanunua nguo ni kupima. Unapima. Kana kaaje kazuri piga. Unapima picha na unatoa unarudisha. Wache waanze kusumbua watu na kuposti. Nguo yenyewe uliacha kwa duka. Na unaambia mwenye duka utairudia. Utawairudia. Juu ya, sema juu ya kurogwa.
Juu ya kurogwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zingine tuweka kisiri. Anakuuliza hiyo yote ulinyamaza nayo. Mwambie we don't shout. We don't shout. Lakini kuna kitu ingine hata ikitendeka hapa Thika. Unapigiangwa simu na mtu ako Nairobi. Akukulikia ukiendea Thika. Ati kuna mtu hapa anashika simu nadhani Biblia anasoma na ashatuma message. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hawajui ku keep secret. Na ndio unaona naye Mungu anashindwa kuwafanya elders at the gate. Unasema baba nifanye, baba nifanye niwe elder. Lakini Mungu anashindwa na kukufanya mzee. Juu hii mambo ingine ni ya wazee, Mama Muthoni. Na inakalishwa kiuzee. Na Mungu anaona you don't qualify to become an elder. So worthy of this office must learn to keep confidential matters. And listen, confidential matters. Kuna barua zingine zinakuanga private and confidential. Lakini kuna zile za kusema na kuna za kuweka. Kuna barua unaambiwa soma ukamwambie, na kuna ingine inaandikwa hapa juu private and confidential. Msipomupata turudishieni, msisome si yenu. So kuwa mzee lazima uwe mtu wa aina ile. You must be trusted not to betray the trust of other key Christian leaders. So there are those who betray other people other than trusting what they are doing. Na ndio unakuta katika mataifa kuna presidents of nation, governors, men and women ambao wako katika position za juu, very sensitive information. Their council inakuwa inaongelelewa na hata watu wa news hawajaruhusiwa kuingia mahali meeting ya president ilikuwa, kwa maana walikuwa wanaongelelea siri za ofisi yao. So wale watu wanaandikwa wawe elders at that forum. Lazima rais akikuchagua kuwe na qualification ya kwamba huyu atakuwa kwa forum ya council hii. Huyu ni mtu anajua kuweka siri. Naye Mungu anatafuta wanaume na wanawake ambao pia wanajua kuweka siri katika ulimwengu wa rohoni. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
There are sensitive information ambao tunaitanga ya inner house, ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kuna watu wengine ambao wanaitwa don't care.
Ukiwaambia ujue ya kwamba umeisha. Kuna wengine ambao huwa tu wanataka kujulikana walikuwa, na watajulikana namna gani wakianza kusambaza hiyo report. Na za zingine huwa ninasema ya kwamba tukifika mahali tuombee familia sana. Tuombee familia sana. Kwa maana kile saa hii shetani anapanga kumaliza ni families. Shetani akiona watu wawili wanatembea vizuri, mwanaume na mwanamke, anangonga, anaua. Sasa ana weaken ile position ya elder at the gate. Kwa maana kuna issue inaitwa underlying issues. So shetani atafanya watu wasiqualify, kwa maana atapiga kitu kama kile akisiendelee. So ile marriage ikasimame na mtu awe na good family life with godly children and well trained, disciplined family, ile ambao Mungu akiangalia. Na ndio ninasema ningetaka tuombee familia zipone kutoka kwa hii madhabahu. Kama familia yako iko na tatizo, leo tukiomba, ombi ile Mungu anaweka ndani yangu ni kuombea family. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninataka nianze kukuandaa mwisho Sunday ya mwisho wa mwezi. Pastor Penina, utanikumbusha tukitoka hapa. Mwisho wa mwezi, you are my personal secretary. Mwisho wa mwezi tutaweka ibada inaitwa family service. Sunday ya mwisho ya mwezi huu tutaweka service ya kuombea family. Na sisi tutakuja ki family. Yaani unakuja tu unasema ninawakilisha family. Na leo tutaombea familia ili tuanze kusiandaa. Kwa maana mahali shetani anataka kupitia lazima tumwambie out ninja. Another qualification must not be materialistic and greedy for money, wealth or recognition. Huyu sio mtu ambaye anataka material. Unajua kuna watu wengine hata ukiwaambia kuna maombi watakwambia na tukimaliza kuomba tutafanywa nini? Juu mind yao ni material things. Bwana Yesu asifiwe. So many like this are very vulnerable even to handle in places of worship. Wanakuwa wanaweza tu ni watu wengine ambao siwezi kukueleza vizuri wako namna gani. They can do anything in the name of the Lord just to achieve their ambitions, to achieve what they want to achieve in life. They will betray. Yani hawa watu watakubetray, watadanganya, wataongea maneno machafu kukuhusu. Unaona mtu anakuja anakuharibia CV, anaongea ubaya wako, siku hizi vile umeharibika. Wewe unafurahia mtu mwingine ameharibika, na wewe ukiharibikiwa ni wangapi watakufurahia? Juu uko na furaha kwa fulani kumeharibika. Uko na furaha fulani aliacha kuja kanisa. Wewe unaona ni wangapi watafurahia? In the book of 1 Peter chapter number 5, ukisoma tu mstari wa kwanza na wa pili, uone hawa watu wanafaa kuwa namna gani.
Na wasihi wazee walio kwenu.
Na unjue hawa wanaongelea juu ya wazee, na leo ninaongelelea wazee. Ninawazike na nani?
Wazee walio kwenu.
Wazee walio kwenu.
Mimi niliye mzee.
Na Paulo alikuwa elder, anasema mimi nikiwa mzee
mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu.
Chunga kundi la Mungu lililo kwenu
na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, Bali kwa hiari kama Mungu atakavyo.
na ulisimamie, Na si kulazimishwa, usilazimishwe ufanyie Mungu kazi, ni vile Mungu anataka. So wakati mahali tulisoma when Paul was writing to Titus, yani mwenyewe alikuwa anataka kumuonyesha mambo. Hebu sijui kama tulikuwa tumesoma, hatukuwa tumesoma Titus 1:16. Anamwambia nini? Tito 1:16.
Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu,
Wanamjua Mungu. Hawa ni wao wazee. Wanamjua Mungu. Hawa ni watu ambao wanakiri wanamjua Mungu,
bali kwa matendo yao wanamkana.
lakini matendo yao wanamkana. Wanakiri wanamjua, matendo inakataa.
Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai.
Ni wenye machukizo, waasi, na kila tendo jema hawafanyi. So ukiona watu kama wale usiwafanye kuwa wazee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu kama yule usikubali akuwe mzee. Kwa maana wakianza kukuambia vile wanajua Mungu wako sawa, lakini tukiingia kwa matendo, matendo inakataa vile wanasema. Unasema hivi na unatenda hivi, unakuwa disqualified to become an elder at the gate of the city. Sema amen.
Amen.
So mtu kama yule usimpatie kazi kubwa. Kwa nini? Kwa maana Biblia inasema they are disqualified. They are not qualified. They are disqualified. So ukianza kumpatia kazi, usimpatie kazi kubwa. Kuna watu unaweza pea watu majukumu ya kuwa mzee, uharibu uzee wote katika ulimwengu wa kiroho. Hallelujah. You should look for a mature and established people who are content with what God has made them. Watu ambao ni wa kunyenyekea. That is a sign of true maturity. Mtu ambaye anatulia, ananyenyekea, ukimwambia afanye kitu anafanya, si mtu wa kujionyesha. Na ndio naona watu wengine wanajifanya, wanaongea, wanakiri, lakini matendo ni tofauti. Mungu akusaidie siku ya leo. Sema amen. Another qualification, must be reliable and trustworthy. Somebody who is reliable and trustworthy. So their words must be their bond. They must be able to stand together by what they say, by what they live, and die together for it. Si mtu mmoja anasema hivi mwingine. Na ukitaka kujua watu hawaja qualify, watu wanakujanga kanisa kufanya, kuchukua misaada na kwenda. Watu hawakuji kanisa kuabudu. Ukitaka kujua wewe, pea watu kazi. Nilikuwa naongea na pastor friend of mine ambaye alikuwa ameniambia yeye alipoanza kununua kiwanja ya kanisa, kanisa yake ilipasuka katikati. Yaani alikuwa na watu 100. Aliposema tuko na harambee walibaki 50. Akajua wengine 50 ni wale walikuwa wanakuja kukujia miujiza. Na wakachomoka wakaenda. Simply because hawaja qualify kuwa elders at the gate. So utaangalia, you must be reliable and trustworthy. Asubuhi nilikuwa ninafundisha watu, na in fact asubuhi hata tumetoa more than 10,000 tukaweka kwa church buying plot, ile project. Nikaambia watu wacha kushinda hapo, unakuja unaniambia pastor, naamini tunanunua, lete ile 50 uko nayo, lete hiyo 100. Tumeitoa ikafika 10,000 na tukaweka kwa account. Kwa nini? Kwa maana si kutenda, lazima ukuwe reliable. Hata Mungu akiona uko na bidii, naye anakuja na bidii yake. Imagine for example, ukiangalia hii kiwanja tunanunua, utakuta tunataka 10 million. Na sasa kwa akaunti yetu ndio tunang'ang'ana tunafikisha 1 million. So tuko na less 9 million. Alafu tuseme tuingie kwa maombi tuombe zikunje. Hazitakuja. Hata tukiomba lazima useme pasa tunaomba, lakini 500 iingie kwa church plot. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Kwa maana wale watu unaona wananunua mashamba, wanajengea hata Mungu madhabahu, hata hawaombi sana, wanatumia nini? Pesa. Lakini wa kiroho wanaomba sana. We omba ni vizuri, lakini sema pasa, nikiomba between me and poverty niko na 20 bob. Hii ingiange, lakini twende tukaombe. Na kitu ingine ni vile unasikia watu wanasema tuko na harambee. Harambee ina take 3 months. Na after 3 months unakuja umebeba 1,000. Hiyo 1,000 acha leo na uende shughuli zingine, tuachane na harambee. Bwana Yesu asifiwe. Because I want to show you how to become reliable and trustworthy. Mtu anaweza ukategemewa, watu wanaweza wakakutrust, but if you fail, you cannot become an elder. So when an elders forum is this strong, or iko namna hii, they can give strong leadership to the people. Mungu atawatrust na pesa za munji. Mungu atawatrust na properties za munji. As much as you become strong the way the teachings are suggesting. So none of them denies others because of human pressure. Hakuna mmoja anasukuma wengine, hakuna mmoja anaambia wengine nitawapa ama sitawapatia. Lakini watu wakiwa wameelewa, Mungu naye anatenda mambo ya ajabu. Mtu mmoja aseme amen. Then another qualification must be knowledgeable spiritual warriors. Knowledgeable spiritual warriors. Yani hawa ni majitu ya kiroho walio na knowledge. Wanaweza wakawa wanaelewa mambo ya kiroho. So they know how to do spiritual warfare on earth. Lakini they do it in spiritual realm. Uko duniani lakini unaelewa vita za kiroho. Si kuambiwa kuna vita na unanyamaza. Unajua kupigana na nguvu na watawala wa ufalme wa giza. Unajua mapepo. Unajua how to deal with the principalities. You know how to deal with the rulers. You know how to deal with every level of demons, even those spirit wickedness. Ukipigana nao unawashinda, na Mungu akupatie kuelewa kile ninafundisha. So they must have eyes that search out hidden things that affect the people. Alert minds that search out the unknown, and sensitive observant in the spiritual realm. Hawa ni watu ambao wakikuangalilia kitu rohoni wanakuwa wanaufahamu na wanaelewa ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. To qualify to be an elder in the spiritual realm. Mungu anataka kuinua watu wakae katika miji. Kama ni mji wa Nairobi, mji wa Thika, mji wa Nakuru, mji wa Meru, kila mji Mungu anataka ainue watu wa kiroho ambao wanaweza wakajua ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa rohoni, ambao wanaufahamu na wanakuelewa ya kila kitu na vile kinaendelea. Sema amen. Na ni watu ambao qualities zao haziwezi zikaisha siku ya leo. Lakini kitu kimoja nataka uelewe. In the book of 1 Corinthians chapter number 4 verse number 1 inasema nini? Wakorintho wa kwanza 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri ya Mungu.
Sisi ni watu wa Kristo na
Wakili wa siri za Mungu.
wa siri za Mungu. Nimekuambia you must be secretive. Siri za Mungu. Ehe, endelea.
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe na ninyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu. Maana sijui sababu ya kujishtaki Nafsi yangu, lakini sihesabiwi haki kwa ajili hiyo, ila anihukumuye mimi ni Bwana. Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana, ambaye atayamulikisha yasiyosiritika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu.
Sikiliza tu, achia tu hapo. Kitu kimoja ninataka tu uelewe ni ya kwamba hii kazi ya Mungu ni voluntary. Huwezi ukasukumiwa, hauwezi ukapoindiwa ufanye kazi ambayo wewe mwenyewe hauwezi. It is a voluntary task to the kingdom of our God. It is not something unasukumiwa mpaka pasa na kusukumia fanya hii mpaka unaanza kuona aibu. Wakati hata nasema tufanye kitu, huwa ninasema whomsoever is of a willing heart. Yule mtu anataka, huyo ndiye ninaongelelea, na Mungu ninajua ya kwamba atambariki. Na hakuna mtu ameitwa alipwe na mtu mwingine. And this one I repeat, hakuna mtu ameitwa kulipwa. Kwa maana ukiangalia mwanadamu atakataa kukupatia kile unahitaji. So nobody does that work ili alipwe, lakini Mungu mwenyewe ndio analipa watu. Na people ambao unakuta ya kwamba hawaelewi kile ninaongelelea, watu kama hawa huwa wanakuwa na kazi ngumu na kipindi kigumu. So huwa kuna wakati mmoja huwa ninakumbuka mwanaume mmoja ambaye alikuwa anaeleza mahali kwa kanisa ingine vile mwenyewe alikuwa anafanya na vile alikuwa anafanywa, lakini ile kanisa ikaisha, yule mtu akaisha. So it is good to understand that hii kazi ya kukuombea uwe elder ni voluntary, ni ya kujitolea. Kuna mtu alitandikwa kiboko aokoke? Eh? Kuna mtu alitandikwa aokoke? Kwa hivyo ni kujitoa. Unaona vile uliamuka kwako ukapita makanisa hata ingine ya kioo mpaka ukafika hii ya mabati. Si ni kujitolea, ulijitolea. Unjue kuna kitu yako na kuna Mungu kitu anataka kukufanya kwa hiyo madhabahu. Usichoke na kutenda mema. Praise the name of the Lord. Kuna yule kijana na mke wake wameenda home, wale wa Embu, hebu simameni. Simama wale wametoka Embu kuja ibada huku leo. Simama. Nataka waangalie huyo kijana na huyo msichana. All the way from Embu. Kutoka Embu kuingia Thika wamepita makanisa ngapi? Eh? Mimi sijawapigia simu wakuje, lakini wamejileta katika madhabahu. What am I trying to say? Ninataka niseme wamekuja voluntary na wanasikia kuna kitu kwa hii madhabahu na wametravel leo waabudia hapa. Na watu kama wale wananitianga moyo wakati nawaambianga hii kanisa watu watatoka Amerika, watatoka Nigeria. Hawawezi toka Amerika kama hawajatoka Embu. Na hawezi toka Amerika kama hawajatoka Kathiani. Kwa hivyo lazima ibada kuwe na mtu mmoja ambaye watu wanashindwa, umeacha kanisa nzuri na wachungaji wako na pesa, umekunjia nini huku? Ndio watu wanjue, wale ndio mnaweza mkaketi, ndio wafanyike wazee wa milango ya Embu, lazima waabudie Thika leo. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu alijua hii message hakuna mahali pengine itahubiriwa, naye ako na wazee ambayo wako katika mji wa Embu, na anataka kureplace wale wachawi na wanganga wa Embu, aweke wazee wameokoka. Sasa anawatuma Thika, ndio nikiwaombea wanaenda kuwa replace. Na wewe mahali umetoka na vile umeingia hapa, ninatangaza ukitoka kwa ibada ya leo, yeyote anajiitanga mzee wa shetani unaenda kumreplace. Hata kama ni kazini, yeyote ambaye ni mzee wa shetani Ambaye ndiye anafanya watoto wako wanarudishwa nyumbani wakiwa wagonjwa, badala wawe wanasoma. Imagine kuna mtu anakorogea mtoto. Kuna wazee wa kule kijijini walisema vile umeenda miguu utarudi miguu. Ukae Thika 30 years, alafu siku ya kuretire uende nyumbani ukiwa umebeba paper bag. Sema nakataa hiyo. Lazima upelekwe nyumbani na matrela ikiwa imejaa mali ile ulikuja kutafuta Thika. Na kabla hatujajaza hiyo maroli, lazima tuondoe wazee wa mapepo, lazima tuondoe wafunga majini, lazima tuondoe wachawi, lazima tuondoe waganga na tuweke wazee wa kiroho ambaye leo wameattend ibada ya leo. Nikuombee na nikuweke katika mlango wa kiroho, nikuambie wewe ndio utasema ni nini inaingia na ni nini haitaingia. Kama ni laana, unawaambia huku kwetu laana out ninja, na kama ni baraka unaifungulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anisaidie tu. Mungu anisaidie na aninenee. Leo kuwe na wazee, leo nipate wanaume na wanawake ambao wanasema enough is enough, ya kwamba imetosha. Kuna madhara wengine ninaonanga. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unakaa chini na watu, alafu anaanza kuongea. Lakini kuna TV imenipigia simu ya Kikamba, kani request leo kutoka saa 2 mpaka saa 3 niende. Sasa nashindwa. Lakini kamba kindu ukenena ba. Nyani taweke huo muongo. We. Mwendwa musubizie kai mwithukizie. So leo usiku nitakuwa kwa TV ingine ya Kikamba wameniita. Mwendwa ninye ngutabia kindu kyungutabia kyawo. Hey, Kikamba. Sema anointing. Lakini nikiingia kwa hiyo TV nitaenda kama mzee. Na ndio nakwambia kutoka leo uanze kupigiwa simu na watu, uende waeleze mambo ya Mungu wako. Kwa sababu kuna qualification ninakuombea na ninaweka juu ya maisha yako. Ukiwa pale nyumbani, pengine sijui unatusikiliza ukiwa wapi, na unasema mtu wa Mungu, ningetaka kufanywa an elder, ninataka kuwa mzee. Kuna namba unaona unaweza ukanipigia kwa hiyo namba. You can text me and also you can support me through that number, this ministry, na Mungu atakubariki. Tunanunua kiwanja, na kwa hiyo namba ukinipigia tunaweza tukawasiliana. We only need 10 million, 10 million, na niko na moja, sawa, nimebakisha 9. Kwa hivyo ni kusema wale wananisikiliza watu 9 wakuje na moja moja, na uniambie mahali tutapatana, na Mungu atakubariki. Kabla ya mwaka hujaisha, mambo yako haitabaki vile tena. May the Lord God bless you. Shalom.